Watoto wenye changamoto za ulemavu katika jamii ya Pokot Magharibi wanaendelea kukumbwa na shida za kukosa elimu. Wengi wa watoto hao hufichwa, kutengwa na hata wakati mwingine kuuawa kutokana na mila potofu ambapo wao huchukuliwa kama laana na wasokuwa na maana yoyote maishani. Watoto hao hasa wasichana pia hukumbwa na changamoto za ndoa za lazima na za mapema pamoja na ukeketaji. Mwanahabari wetu Oscar Kakai wa Masega anatueleza zaidi kuhusu safari ya baadhi ya wanafunzi hao na mafanikio yao maishani.
Watoto wengi walemavu katika jamii ya Pokot huchukuliwa kama laana na mzigo kwa jamii, ambapo wengi hunyimwa nafasi ya kusoma na hata kutelekezwa kwa mambo mengi. Vilevile watoto hawa hudhulumiwa na pia kupitia unyanyapaa kutoka kwa wazazi wao.
Ulemavu kwanza ilikuwa ni laana kubwa sana, na hiyo wanasema hata ili isisonge kwa ukoo ingine ni heri huyu aondolewe. Sana zamani walikuwa ni wata inafika mahali pa kufa ili laana itoke. Sasa ilipokuja kuendelea, watu wakaona heri ufiche kuliko ku
Hata hivyo, wazazi wengi katika eneo hili sasa wamekumbatia elimu na sasa wameanza kupeleka watoto hawa shuleni.
Kuja kuangalia wako na talanta hata kushinda sisi wenye tuko sawa.
Watoto wengi walemavu katika kaunti hii wanakosa karo, swala ambalo hurudisha nyuma masomo yao.
Watoto wengi walemavu huwa unapata wamejistigmatize, wanajiseparate na wengine, of which hapo si mzuri kwa sababu wanafaa watangamane na hao wengine.
Hata hivyo, mashirika mengi ya kijamii yameweza kujitokeza na kuanza kufadhili elimu ya watoto hawa.
Kuna wengine wako mashinani, hawana msaada yoyote, wazazi wao hawawezi lolote na wamesahaulika kwa hakika kwa upande wa elimu.
Niliweza kutembelea boma la msichana mmoja Veronica Chepkeker ambaye hawezi kusema na ni kiziwi baada ya kupokea msaada kutoka kwa serikali.
Katika nchi hii yetu unaona upande ile yote wasichana warembo hakuna nini, ni wakishafika tu umri ya juu hapa hivi katikati hivi ni kushikwa na kwenda kukeketwa, mali ikuje.
Kama mama, wamama ndio wanapitia challenges nyingi sana kama wako na watoto kama hawa, kwa sababu wakati umepata mtoto mlemavu, hata baba hawezi tambua kama ni mtoto yake.
Amesema kwamba kuwa mlemavu siyo kushindwa, na sasa watoto hawa wameweza kupata msaada. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Keringet katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.